Tuna abiria wengi sana ambao wanafanya safari zao, na sisi kama serikali tumejipanga hivyo kwamba kila wakati lazima tuone kwamba tunawahudumia Watanzania. Kwa hiyo leo kwetu sisi ni siku muhimu, na niwahakikishie Watanzania kwamba tumejipanga kuwapa huduma nzuri ya usafiri wa anga na tumejipanga kuona kwamba sasa Watanzania tunawasaidia na tunasaidia nchi kuweza kupandisha uchumi kwenda uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwenye kupitia ruti hii ambayo tunaianzisha leo, Watanzania tutawaondolea ile shida waliokuwa nayo kwamba tunaongeza huduma ya usafiri wa anga, lakini pia ule muda waliokuwa wanautumia kwa ajili ya safari. Saa nyingine walikuwa wanaunganisha ruti kutoka hapa Dar waende labda Nairobi, waende Ethiopia, alafu ndio waende South Africa. Kwa maana hiyo sasa muda ambao utatumika na watu watakaokuwa wakisafiri kwa ajili ya shughuli mbalimbali Afrika Kusini kwamba utakuwa umepungua. Kwa maana hiyo tunategemea tuongeze tija katika uzalishaji kwa wananchi wetu, watu mbalimbali, shughuli za viwanda, shughuli za kilimo na kadhalika. Kwa maana hiyo huduma hii itakuwa inaimarika vizuri sana. Kwa hiyo tumejipanga hivyo, na sio Johansburg peke yake, lakini tutakwenda muda sio mrefu India, tutakwenda muda sio mrefu kule China. Kwa hiyo niwahakikishie tu Watanzania kwa ujumla wake kwamba mmeshuhudia tumekuwa na zoezi la kununua ndege na tunaendelea kununua ndege. Lengo ni kutatua changamoto ya usafiri ili sasa tuweze kuchangia katika ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo nitumie nafasi hii nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna jambo la kuimarisha usafiri wa anga anavyolisimamia kwa kuweka msukumo wa kipekee. Unaona na sisi.